Bismillahi rahmani rahim. Yunus alayhi salam alikuwa katika tumbo la samaki chewa, fi dhulumatin thalath, katika giza tatu. Kwanza dhulumati llail, giza la usiku, na giza la bahari, na giza ndani ya lile tumbo. Wa maa dhalik, pamoja na hivyo kuwa humumu ijtamaat, dhiki imekusanyika, alikuwa akisema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin, hapana mola anayepasa kuabudiwa isipokuwa wewe ya Allah, umetakasika, hakika mimi nilikuwa miongoni wa waliokuwa wenye kudhulumu. Kwa hiyo ikiwa matatizo yatakusanyika, mabalaa yakakusanyika kwako, kithirisha sana kusema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin, kwa sababu alivyosema hivyo Yunus, Allah akasema fastajabna lah, tukamwitikia, wanajainahu min algham, na tukamwokoa kutokana na ile dhiki. Wakadhalika nunji lmuminin, na hivyo ndivyo tunavyookoa waumini, kwa sababu asingekuwa katika wenye kumtakasa Allah, falaula annahu kana min almusabbihin la labitha fi batnihi ila yaumi yubathun, basi angebakia katika tumbo lile la yule samaki chewa mpaka siku ya kufufuliwa. Kithirisha sana kusema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa natubu ilaik. Umoja na mshikamano kwa mafanikio ya duniani na akhera. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.